Mtume anasema vipi atakapotokea matano duniani mambo hayo, vipi umma wangu utakuwa? Akasema hapadhihiri zinaa katika jamii, ila Mungu ataleta magonjwa na njaa, tena magonjwa ambayo hayakuweko katika umma wa kwanza. Wazazi wetu na vibabu vyetu vimekufa, hawajui kuna kitu kinaitwa ukimwi. Sasa njia ya ukimwi sio kondom. Watu wa magharibi hao shenzi sana. Watu wa magharibi utuletee vitu na sisi tukavikubali. Ndio ile aya aliyosema Sheikh, wa in yarau sabila rushd la yatakhidhuhu sabil, lakini wa in yarau sabila alghai yatakhidhuhu sabil. Leo Waislamu wengi mwana kondomu mfukoni. Lakamnabisha tufunge mlango sasa hivi tufanye test kidogo, tupekuane mfukoni. Hakuna mwenye kondomu humu, hakuna mwenye hirizi humu. Maana hayo ndio mabaya zaidi. Zinaa mabana, njia ya zinaa ni kuoa, lakini machafu kwa kuwa yamezidi ni kukemea zinaa. Lakini atakemea nani? Mashekhe wakubwa wote wamepumzika, hawana kazi, wametiwa mkononi, wamejiwa na hofu, haieleweki maradhi yaliyowakuta. Lakini wakisimama kwenye jukwaa, mwanachuoni warithi wa Mtume, mrithi wenyewe ndio wewe, bwege mkubwa wewe. Mashekhe leo wamekuwa mabwana badala ya kuwa ni watumishi wa Uislamu, kama alivyosema Al-Habibi. Kuna shekhe kule kwetu mmoja, ukimpa mkono unaofuata we mkono, yeye anaweka tu kwenye kiti chake, wewe unafuata kule kule, unaubusu kule kule, yeye hana mpango na wewe. Yeye anajiona manake ana ukubwa, hata mtume ukubwa huo hana. Hawa hawatoki hata futi moja kufuata kwenda kueleza dini, hawana muda. Kuna watu wamesoma, wana maani, wana bala, hawana kazi kabisa. Sasa nani aseme kukemea zinaa? Na mtu anaogopa akikemea zinaa, kamata weka ndani. Kwa sababu zinaa ukatazi kufanya kwanza, unataka uanze kukataza vishawishi vinavyompelekea mtu azini, ndio inavyokuwa. Sasa vishawishi vinavyokupelekea uzini ni mavazi. Ukikataza mavazi waambiwa siasa kali. Sasa siasa poa ndio hii, tunamalizika sasa. Vishawishi ni mavazi. Mwanamke, mwanamme kamili inachemka, mwanamme rijali umewiva, uje avae mwanamke viguo vyepesi, matako yanacheza huku ndimbo ndimbo hivi. Ucha Mungu wenyewe upo jamaa, kama sikuwa wanatutafutia matatizo. Mwanamme inachemka hasa. Kuna watu gari zao hawasukumi shekhe, ukipushi tu inawaka gari yao. Sasa kutwa ndani ya mji namna ukipenya hapa nakuta mbwanga mbwanga mbwanga. Sasa unakwenda unasema inna lillahi wa... Sasa inna lillahi kila siku basi. Matokeo naanza mipango, salamu alaikum, upo uonekani, uko hapa hapa, mambo si mabaya. Mambo gani? Ukushtuka mambo yana ibilisi. Sasa hivi hana taabu, hana mushkeli, kwa sababu kasema nikimkosa mwanadamu huwa namgoja njia mbili, kwenye pesa na wanawake. Ibilisi lazima apate watu. Sasa swali swala za usiku, swali za mchana, swali tahajudi, lakini kwa mkenge huo utaingia tu. Aliyeumba aliwajua hawa hakuna salama kama hakuna mavazi mazuri. Waqul lilmu'minat yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wala yubdina zinatahunna waliyadribna bikhumurihinna ala jubihinna. Aya hii ilikuwa inafunza usalama wa maisha baina yetu na wanawake. Walitakiwa sura zao wazifiche, ibaki sehemu dharura, sauti zao zifichikane, macho yao wasiangalie wanapokuwa na sisi. Yaghdudna min absarihinna, wainamishe macho yao. Kwa nini? Aliyeumba anajua kuna hatari ya jicho la mwanamke, we huna hatari hiyo. Na ndio maana mwanamume ana jicho la aina moja tu, hana macho mawili, lakini mwanamke ana mawili. Kama utafutio una, nenda kaangalie. Ana macho mawili, ana jicho la kawaida, ana jicho la kusudi lile lile waliumbiwa watumie wakiwa chumbani na mume. Hilo jicho ukitazamwa na mwendo unaanza kupungua. Wanayo wale macho yao fulani. Akikuangalia kama mtoto kapatwa na degedege, salamu alaikum, unaanza wa alaikum salam. Pana ucha Mungu, hakuna sunna wala bid'a, utakwenda na maji tu. Sasa alijua madhara yako wapi kwenye mavazi. Wahifadhi fariji zao, wasidhihirishe mapambo yao na wateremshe shungi zao. Leo mwanamke anapoonekana kifua, akaonekana mwanzo yale maota maziwa, ni afadhali kuonyesha kabisa makao makuu, kwa sababu hizi sehemu zina hatari. Lakini ni nani akataze? Mungu alijua ndiko kwenye matatizo. Wao wanasema usifanye zinaa mtapata ukimwi. Ziwia sababu. Sababu ya kuwa na watoto, kuwa na mke, sawa sawa. Kama hujaoa watoto utapata. Yaani ukae peke yako, Mungu mimi nipe watoto, watoto wa kiume utapata. Lakini sababu ikiwepo kamwomba Mungu hakupi watoto. Sasa njia ni kuondoa sababu. Sababu ya zinaa ni kwa sababu ya mavazi. Na Mungu aliyeumba anawajua.
Mwanamke ana sauti mbili, ndio maana hatakiwi sauti yake hivi hivi mbele ya wanaume. Ana sauti mbili, ana sauti ya kawaida ambayo hii atatumia katika muamala, kwenda dukani kununua vitu atatumia sauti hiyo, lakini anayo dharura sauti yake itumie. Shekhe wangu, wewe umeondoka na aya zako na hadithi zako, umekwenda na maji sauti hiyo. Maana anaweza akasema, akaja dukani akakwambia mafuta wanauza bei gani, sabuni bei gani, hii ni ya kawaida. Sasa anaweza kubadili, bambo sabuni bei gani? Sasa hii sauti inatoka wapi? Matokeo naanza sabuni shilingi 20, sabuni shilingi 30, mama sabuni chukua hela utaleta kesho, imeondoka. Mwenyezi Mungu alijua zamani wapi madhara ya zinaa. Vijana mtahadhar, hakuna ucha Mungu ndani ya zinaa. Oweni, oweni, acheni ujanja. Hadithi inasema unaweza kufunga kwa funga funga suna ukakata matamanio. La kwanza kifiqhi, kama maji hapo ukitayamam udhu upo, yaani unaweza kutayamam na maji unayaona. Sasa wewe mpaka ufunge funge, vyombo vyenye sasa vimezidi barabarani. Hili tatizo, wewe utafunga na usiku, si utafunga mchana? Huwezi kufuturu. Kwa sababu kwa mazingira yale kule ilikuwa ni sahihi, mwanamke haonekani usiku. Mazingira yale yalikuwa mazuri wakati inatoka hadithi hii. Wanawake mchana usiku hawaonekani, wataonekana kwa dharura mchana, na wewe umefunga itakuwa salama. Sasa mazingira haya matatizo, usiku ndio mbaya zaidi kuliko mchana. Kama huku kwenu hakuna, wewe nenda kule kwetu, pita Msasani jioni, tambana ile barabara pwani pwani kule, pita huko nakokaa wakubwa wakubwa pwani pwani, pita nenda mpaka kule wanakouza samaki. Majira ya saa 4 utashika adabu yako. Tembea kwenye gari alafu simamisha gari, utakuta imevamiwa ile gari, utafikiri na sungusungu. Sasa teremsha kioo, ukute wale wanawake lugha wenyewe kuambia babu mie, babu mie, angalia. Angalia nini? Uchafu umedhihiri. Yani wallahi aaru thumma aaru thumma aaru. Ni aibu kusema nchi na mashekhe ina walimu ina wakatazaji wa zinaa. Sasa vijana mnaoswali mwanze kazi moja msingi. Kwanza tuweke mazingira sisi tunayefuata ibada, alafu wale watatufuata sisi. Kwanza vijana oweni. Vijana wengi wanaswali lakini malaya. Vijana wengi mnaswali lakini masha Allah hamkamatiki. Kwa kwanza la msingi ni kuoa. Njia nyingine yote haipo. Njia nyingine yote utajidanganya haipo, haipo. Ni kuoa tena zaidi ya mmoja, sio mmoja. Kwa kipindi kama sasa cha vurugu, oa zaidi ya mmoja. Unaoa kama watatu au wanne, shekhe. Ndio. Ukiwa kijana unaoa watatu, maana unajua kwamba kwa vyovyote hizi final ukichemka nazo utakuwa una nafasi ya kutoka nje. Sio mmoja. Unaoa watatu au wanne, tena tofauti. Huyu mnene, huyu mwembamba, huyu mweusi, huyu mrefu. Katika wale wanne lazima uchukue kifaa cha nguvu. Unachukua kifaa cha nguvu, mzigo hasa, ukuondolee tabu. Sio unachukua tena bado macho nje. Ya maashara shabab man istataa minkum albad falyatazawaj. Kwa sababu gani? Fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu. Sasa ipatikani aghaddu lilbasari kama kile chombo chenye nacho si kizuri. Ili ipatikane aghaddu lilbasari lazima uchukue mzigo, kifaa cha nguvu, alafu kinatimka timka kule chumbani kwako, unasikia raha. Huendi kucheza bao wala karata. Hataki kuita bana Selemani, anambia nasikia kama na mshipa riahi riahi, kumbe hakuna chochote. Naona mzigo nikiuachia mtihani.